Pale mwenyewe alikuwa manager wangu zamani.
About Bing.
Wewe Abati Binge. Ni mzee wangu kabisa muhimu, napendaka naheshimiaka mpaka sasa tungali naongeaka naye.
Ndio.
Hakuna hata kabaya mimi naye, lakini ilifikia wakati tu lebo haikamate tena wasanii kisi napaswa wakamata. Ha?
Aha.
Tukakuwa obligé tujisepare.
Lakini nikikumbuka mzuri, MAISHARA Promo ilianza mu 2019 hivi.
Ah, okay.
2019 ilianza saa kundi ya sinema ikakuwa fikia kwa hatua inaanza kukamata wasanii wa kuimba, na wewe ulikuwa kati ya wale wasanii, hata na mimi hapa.
Yeah. Ndio.
So ya, tuongelee ama aje?
Tuachie hapo ndugu yangu.
Tuwachie. So Boystin RB, acha tuvuke hapo.
Yep.
So muziki wako kwa sasa baada ya kutoka ndani ya lebo ya MAISHARA Promo na kwa sasa tofauti uko wapi?
Kwa sasa utofauti uko wapi? Unajua ndani ya MAISHARA tulikuwa na msanii alikuwa na channel yake ya YouTube.
Aha.
Msanii alikuwa anatumikisha réseaux sociaux sana.
Ndio, ndio.
Tulikuwa natumika ku channel moja tu shibote wasanii.
Ndio.
Sasa nitoka ndani ya MAISHARA nikafanikiwa kufanya account yangu ya YouTube, na nikaibose bien, bafani bakanisaidia.
YouTube. Ndio.
Mimi nasema merci sana parce que nilitokaka tu après une année hivi nikafanya 1K ku YouTube ya baabone, nikafanya deja 1K. Nikasema merci sana kwa bafani parce que balikuwa na besoin ya kusoutenir RB na mtoto wako mwenyewe anakuwa anafanyia kazi vizuri sana hapa mu hii Kivu kupitia machanson mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Ndio hiyo ndugu yangu.
So Boystin RB, uko deja mu career solo, uko unatumika wewe peke.
Yep. Ndio.
Sasa kuachana na MAISHARA Promo, support yako iko atokea fasi gani juu uendeleshe muziki, kwa sababu wasanii wengi tunajua hawana kazi. Sasa wewe support yako inatoka fasi gani?
Kuhusu sapoti, kwanza mashabiki ndio wanisapoti sana. Na kuhusu sapoti ya hela ili kufanya kazi vizuri, mimi nafanya biashara.
Ndio.
So mimi nafanya biashara, nauza nguo, viatu, nini, unajua.
Unafanya biashara, ndio. Ndio.
Mwenyewe unajua.
Najua.
Unaona? Ndio inanisaidia kufanya kazi yangu vizuri, napambana kufanya video, naenda kwa Kenny huko ananigongea beats, so na nafanya kazi inaendelea kama kawaida.
Acha tu niulize ulizo moja hivi. Sasa Kenny ni mtu gani kwako?
Yeah.
Kenny Beats. Ukiona Kenny Beats unampa thamani gani?
Yeah. Kenny Beat, mimi namuitaka Professor Kenny.
Yeah.
So Kenny mwalimu.
Mwalimu wa beats.
Yeah. Kwanza tangu nitoke MAISHARA sijawahi kutumika na mwingine producer.
Producer.
Unajua nyimbo zangu zote zinapigwa beat na Kenny.
Lakini Kenny naye alikuwa ndani ya MAISHARA Promo.
Ana mix Kenny. Yep. Alikuwa msanii kati ya wasanii wa MAISHARA Promo na tulifanya naye kazi humo ndani, akafanikiwa naye kutoka akafanya kazi yake ya producer. Alafu nilimkuta nje, mimi nilibakiaka, nitokaka wa kwanza, nikafanikiwa kumkutana na mimi natoka na nikaanza tumika naye kama kawaida tu.
Ndio. Ukatuacha sisi. Eh bwana, lakini acha nikumbushe tu watu, ukitakia mtu mabaya hujui future ikoje. So Boyste, wakati ulikuwepo huko MAISHARA na kwa sasa mahali pazuri ni wapi?
Yeah. Pazuri ni hapa niliko. Nafanya kazi yangu mwenyewe. Donc siende kuma mipangilio ya mtu, unaona?
Pesa zako unazikula mwenyewe.
Pesa zangu sizikule mwenyewe. Unaona? Pesa zangu niko na watu ambao wanisupport na yote tunakula nao pesa. Unaona? Ndio hiyo boss.
So Boystin RB, tuko deja mu 2025. Tuambie kazi yako iko aje, inajipanga aje, mafanzo unawatayarishia kitu gani? Tujue.
Kuhusu kazi, Boystin RB ataambia bafani yake ke bakuwe tu connecté pale.
Tukue connecté.
Bakuwe na kama Boystin RB kwa natumika. Parce que huo clip tutaachia hapa,
Ndio. Ndio.
Sitapana date leo paske kungala hata ingine une semaine et demie hivi juu tuiachie.
Ndio.
Émission ya kufuata peut-être nao tunaweza pana date ya sortie, mais clip tushamaliza tourner kila kitu.
Ndio.
Chanson ni ya mapiano moja hivi tuligonga na mafani wamoja wanaijua kabisa saa hizi juu tutosha kwanza audio mbele, clip inafuata ishamalizika deja mu une semaine et demie mimi na clip itakuwa deja disponible.
Ndio. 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 Ndio.
Producer aliniambia kazi shaisha mikononi mwake na bakia tu kunipatia na nifanye kazi yangu ya kuposti, alafu mashabiki wafanye kazi yao. So unajua ndio hiyo.
So Boystin, tukua gomboa muda sana hapa.
Ndio.
Tunaingia sasa ku tatone, unaona, tukaambia titre ya nyimbo natupatia kapele ya Desgond
Okay.
Nyama.
Nyama. Yep. Anataka nimtoshe, nimtoshe, nimtoshe. Twende naye klabu, tutumie bia. Anataka nimtoshe, nimtoshe, nimtoshe. Twende naye klabu, tutumie bia. Nimkate au nimpe mkate? Nimpate au nimpe mkate? Leo nyama kwa nyama, leo nyama kwa nyama. Oya.
Nyama kwa nyama leo, mkate au mpe mkate? Pale sitaongelea kabisa, pale sitaongelea, wataniona mnafiki kabisa, wataniona mimi ni mtu wa dini bwana.
Yeah. Yeah.
Wana nini?
Wana nini?
Wana nini? Yes.
Okay. Wanakutukana, kutukana, wao wana nini? Kutukana, kutukana, waseme wana nini? Wao wana nini? Waseme wana nini? Wao wana nini? Waseme wana nini? Oya.
Wana nini? Wao wana nini?
Yeah.
Wanakutukana. Mtu gani ambaye ashawahi kukuvunja moyo mpaka ukasikia unaweza kuacha hata muziki hata kuimba?
Kwa hiyo swala bo, watu wa mingi wanavunjana moyo. Na ile kuvunja moyo iko pia mwingine sasa ni kutia moyo paske kama wakuvunje moyo mbenye kufanya, utakuwa tu unafanya vizuri. Unasikia? Ifo ba moyo wako nakuambia no, mon cher hapa kwanza hivi mali ya bongo. Unasikia? Mais kila siku wewe ndio unakuwa ile boro ni sawa, ile boro na utajiona tu ni sawa, mais ifo mwa wakupinge juu endelea kufanya mzuri.
Yep.
Unaangalia hapa ndaweza jikoje nifanye hivi, gisi walipinga maana yake nifanye erreur hapa, una comprendre. Vya vile.
Yep. Hapo tuko na yeye.
Yeye. Oya. La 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 la. Sijamposti la niko na yeye. La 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 la. Msikomenti hamjamwona ta yeye. Niko naye. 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 Oya.
Niko naye, ha? So hii inspiration ni ya mapenzi. Kwa nini mara kwa mara huwa naona unajiita Mr. Romantic? Kwa nini?
Mr. Romantic, Boystin RB.
Yes.
Hiyo jina nilipewa na mashabiki, unajua.
Acha tuanzie pale. Kwa nini kila msanii akishakuwa na kajina kingine huwa anasema kama amepewa na mafans? Kwa nini?
So unajua kazi ya mtu ndio anafanya wanampa majina mbalimbali. So unajua. Wakati nilifanya muziki ambayo inaitwa Bridge.
Braids, yes.
Bridge. Sasa hiyo muziki nilifanya ilikuwa ni nyimbo kabisa love, Afrobeat moja hivi Niger. So ikatoka ikafanya vizuri. Alafu kuna mtu mmoja tu nikakuwa naona makomenti yake. Anakuwa anaandika Mr. Romantic.
Mr.
Oya Mr.
Romantic.
Romantic. Oya Mr. So nikakamata hiyo jina.
Yaani tukisema kwa mambo ya mapenzi wewe ni noma.
Mara nyingi naimba mambo ya mapenzi tu, nyimbo za mapenzi kabisa.
Kwani girlfriend wako ama kopini yako sasa kwa mapenzi wewe unakuwa mwalimu sana.
So niko mwalimu kama Kelly tu kwenye beat mambo ya mapenzi huko.
Unajua?
Ndugu yangu. Noma. So hapo tuko na YouTube channel ya Boystin RB. Boystin RB ku YouTube channel iko na 1120 abonnés.
Yep.
So 1120 abonnés, YouTube channel ya Boystin RB alifungula mu 2022. Donc mu 2022 ndio alitoka ku MAISHARA PROMO.
Man. Yep.
MAISHARA PROMO. So hii YouTube channel iko localisée Allemagne na iko déjà na 26.5 kilo ya views en général. So iko na 60 video.
Yep.
60 video déjà, na kila video naona iko na ma views, oui, ni ma hits, kwa sababu hapa Bukavu nyimbo iko na 1 kilo ni hit sana, kwa sababu mafans hapo kwetu Bukavu huwa hawana moyo ya kusupport sana ba artiste yetu. So mafans, Mungu atupatisha haya, Mungu atupatisha haya. Oteni pe ba artiste yetu bako atoka Bukavu banena njo Goma asinjo bataevoluer, banatoka panda Uvira asinjo bataevoluer, parce que nyie hambasamini. Kisha simko tuambia tu tukue aporo, tuache tu kuimba, tusikue bastari tena. Kama hamtakuwa na tusapoti, tukiingia mkanisa ba Kristo ba tusapoti, si ndio mzee wangu?
Ndio baba.
So unaweza ambia nini ba fans kwa hii kitu?
Yeah. So kitu ambayo naambia bafanya ni kuendelea nafata kwanza hapa Moria FM, ndio kazi yetu zinaendelea napita hapa, na mara kwa mara tutakuwa tunafika, tunapartage maneno, tunasikia maide zenu pamoja, tunafanya kazi vizuri.
Ndio?
So bafane bakuwe tayari parce que niko préparer ku lancer ile video ya ile chanson ile acha.
Ndio?
À part ile niko na préparer zingine chanson déjà semaine prochaine ndaingia studio, zitakuwa mwetu chanson na ndazifanyia ma clip video. Zitatoka zo na clip video mara moja, hapana se audio no, itakuwa ni vile. Baendelee tuna support YouTube, Facebook, Instagram, shi tunapatikana kwa réseau zote.
Ndio.
Nyimbo zetu zinakuwa fasi yote.
Niliona ulifungula platform za streaming kwa watu wako na matelefoni, kuko ba fans wenye hawajui gisi wanaweza ingia ku Audiomack, kama ku Spotify, kama ku Apple Music au bile vyote utizi baambia bafei baingie ai jua kupate pale vile.
Yep. Okay. Bo kufanya mwenyewe iko natumikisha souvent iPhone juu bamingi bafana wa poste chanson YouTube.
Ndio?
Non, sina YouTube ya telefone yangu. Niambi kama iko Audiomack, iko wapi Amazon nini nikamate. Mbea non, wewe unaweza shazame chanson, Unapata titre, unaitélécharger directement.
Ndio?
Unaweza ingia Audiomack kwa fasi ya recherche, unaandika Boystin RB, Boystin RB, unaipata pale chanson ziko.
Ndio? Ndio.
Unaweza pita donc Spotify ni vile vile tu, na zingine masite ni vile vile tu.
Sa Boystin RB, pato yako inatokea wapi mu muziki?
Muziki pato yangu muziki sitasema sena muziki nanza nilipa bya danger nini, kuko tu watu wanza tu encourager ma sometime parce que hii réseau yetu pale gisi ile chaîne iko ni ya kulipa ndio, mais atuanza recevoir lare kwa vitu kidogo nakosekana juu tuanze recevoir, na ile inatuma inafatana na bafani parce que bafani kama abafuatilia mtu sana ataendelea na tarder tu kulipiwa pale vile kule channel.
Ndio? Yeah. Ndio.
Nasikia ndio tu walomba bafani muendelee natufuatilia kwa YouTube.
Ndio.
Unajipatia hata kwa wakati unaangalia hata 1 minute unafikisha hata nyimbo katikati pale kwa YouTube, eh?
Aiangalie yote, pourquoi pas simalize yote?
Parce que bamingi wanafungula tu mani na anapiga capture, nisha ingia hakufata hata, unasikia anaingia tu bia vile anajiabona anatoka oro haiko bien, unasikia ndio vile bro.
Ndio. Anajiabone tu na anatoka. Ndio bien. So bwana Boystin, naona wakati nasonga tungana na vita mingi.
Yeah.
Na leo tuko na ya mingi ya kufanya. Est-ce qu'on yake leo ni
Birthday yetu, so itakuwa ni yetu.
sawa. Ushasema pale vile.
Yep.
So ba fans mcomprendre que leo ni anniversaire ya Boystin RB, ni anniversaire ya SKD.
Yes.
Bwana. Leo utaniambia. Utaniambia bien. So na mimi na anniversaire yangu leo ni 4 unaona. Rose uko pale vile. Big up sana. Bwana Boystin, laga ma fans après tu recevoir invité mwingine.
Yep.
Yep. So wafani yangu nasema merci sana kwa journée ya leo parce que tunapartage vya mingi na vingine vyote tunaweza kuwa tunafuatilia tu kwa réseaux sociaux parce que kazi ya wasanii ni réseaux sociaux.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mwendelee kufuatilia Moria FM, Nel Neddy iko hapa, équipe technique iko pale juu ya kuwafanyia vitu vya mzuri. So mimi nafurahi sana kabisa kwa hii journée.
Papika Urani ya.
Kama ni numero ya WhatsApp naweza wapatia.
Ndio.
Numero yangu ni +243 99 80 43 769, 99 80 43 769. Pale unaweza nipata Boystin RB, fasi yote ndo mimi napatikana.
Kwa ile numero pale vile Boystin RB utaweza mpata kwa WhatsApp, ukipenda umpatie.